Mme wangu, sasa hivi najisikia vibaya sana, nahisi dalili za uchungu.
Oh, pole mke wangu, ngoja niweke vitu sawa hapa nyumbani, alafu nitafute usafiri haraka haraka nikupeleke hospitali. Naomba ujikaze mke wangu, sawa? Jikaze, utakuwa sawa, sawa?
Sawa mme wangu, naomba ufanye haraka, najisikia vibaya sana, au kwa kuwa haumwi wewe.
Daktari, naomba ufanye juu chini ili mradi mke wangu awe salama. Si unajua ninavyompenda. Nipo tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili mradi mke wangu awe salama. Naomba unisaidie daktari.
Kijana, naomba uwe na subra, pia uwe mvumilivu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumsaidia mke wako hadi ajifungue, lakini kitu cha maana na cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye mpangaji wa yote. Kwa hiyo naomba uzingatie hayo na usiwe na hofu, sawa? Hongera sana mama, umejifungua mtoto wa kike. Nafurahi kukuletea taarifa nzuri, ni kwamba mke wako amefanikiwa kujifungua salama. Hongera, umepata mtoto wa kike.
Kweli dokta? Yes!
Dokta, mke wangu Ana kashajifungua.
Yes! Mungu mkubwa. Ha, mbona mnanichanganya hivi? Kati yenu nani ni mme wa Ana? Mbona kila mtu anadai kwamba ni mke wake? Nimuelewe nani sasa? Kati yenu nani ni mme wa Ana? Na waulize.